J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024.
Yes, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machinable Computer. Hii leo tuko na mtangazaji wa michezo kutoka EFM, si mwingine ni ngome ya Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, Pengo Automotive Point, KD Car Accessories, J&R Mtita Unisex Saloon, AD Promotion pamoja na Monde Studio and Monde Home Decor ambao wanafanikisha mchongo mzima wawe kuweza kupata matangazo haya kupitia kwenye kipaza sauti cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Ibrahim Ambokile. Kaka kwema?
Bwana, mimi nashukuru Mungu ni kwema kabisa kabisa.
Chuma ngome ya Mjerumani.
Ya chuma cha Mjerumani ni kimoja tu, Ibrahim Ambokile. Niko hapa bwana Unguruma kupitia J&R Mtita TV. Na wasikiliza, leteni maswali hapo kwa chuma cha Mjerumani.
Sawa sawa. Tumeshuhudia ngao ya jamii imeweza kutamatika. Young Africans ndo mabingwa kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Mashabiki wa Young Africans kama wanatamba mtaani, wanasema kwa namna ambavyo wanatazama timu yao, Yanga haina mpinzani kwa hapa ndani. Kwako unaionaje hii?
Ya, kwanza niseme mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika ni haki yao kuweza kutamba na kikosi chao kwa sababu management ya Yanga imejua majukumu yake, nini hasa ambacho wanatakiwa kukifanya. Ukiitazama Yanga Afrika, huu bora haujaja from nowhere tu kwenye ngao ya jamii. Hii Yanga tumeishuhudia kwenye Confederation ambayo ilifika finali, tumeishuhudia kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa, ilikuwa bora kabisa. Lakini kwa kutamba huku wana Yanga katika mashindano ya kimataifa, nikitolea hapo mfano, ndio timu ambayo imecheza soka safi. Unaiona Yanga inaweza ikapoteza mchezo away, lakini inakuburudisha. Ni timu ambayo imefungwa lakini inacheza mpira safi. Maana yake nini? Ni timu ambayo ni bora popote Yanga ambapo imekwenda katika mashindano ya kimataifa msimu ambao umemalizika ligi ya mabingwa na hata msimu wa juzi fainali ya ligi kombe la shirikisho, ilionekana ni Yanga ambayo ni bora, kila shabiki mpenda mpira alikuwa anavutiwa nayo. Sasa kujigamba kwenye ngao ya jamii ni kutokana na mwendelezo wa quality ya wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, class ya wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Na niseme chuma cha Mjerumani kwamba Yanga Afrika imedeserve kuweza kuchukua ngao ya jamii kulingana na ubora na quality ya kikosi chao. Kwa hiyo ni sahihi wana Yanga kuweza kujigamba na kikosi chao.
Sawa sawa. Baada ya kuweza kufanya vizuri katika ngao ya jamii, malengo ya uongozi wa Young Africans kimataifa ni kuweza kufika kwenye hatua ya nusu finali, kwa sababu msimu uliomalizika walifika kwenye hatua ya robo finali. Kwa namna ambavyo umetazama performance ya Young Africans kwa hivi sasa msimu huu, jicho lako inatarajia kuona nini kwa upande wa kimataifa?
Yes, naona kabisa dhamira ya Yanga Afrika. Nilikuwa nikimfuatilia rais wa Yanga Engineer Hersi hapa majuzi baada ya kuichakaza Azam FC kuitandika kikubwa goli 4-1, akasema katika msimu uliopita walikuwa na malengo ya kufika group stage, lakini wakaenda mpaka kwenye quarter final. Sasa msimu huu anataka kutoka kwenye group stage, malengo ambayo yalikuwa yako awali, kwenda katika hatua nyingine. Yanga hii inawezekana kuvuka robo finali, inawezekana kufika nusu finali. Kwa namna ambavyo ninavyoitazama kulingana na quality yake na ubora na commitment ya management mpaka kwa wachezaji pamoja na fans wa Yanga Afrika. Na labda Ni kwamba kama Motsepe atakuwa amejifunza kitu kuhusiana na magumashi ambayo ilitokea Afrika ya Kusini na rais wa CAF kuwa mkali kwamba tusitegemee kuona uhuni ambao ulifanyika kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Ninaiona Yanga ikishangaza mashabiki wengi sana Tanzania. Chuma cha Mjerumani, mimi ni mtu ambaye napenda kuzungumza fact. Kwa hiyo inawezekana fact zangu zikakuumiza kwa sababu ya mahaba na timu yako. Mimi nazungumza soka. Ndicho ambacho ninachokitazama, kwa maana kwamba hii Yanga ni bora shehe. Hii Yanga inatisha Afrika kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa, mbali na kwamba ilifika fainali na ikafika robo fainali, Yanga ukiangalia katika misimu miwili ndiyo timu ambayo imejikusanyia umaarufu mkubwa kwa muda mfupi. Unajua kuna kufika robo fainali, lakini umechezaje robo fainali? Je, robo fainali wewe umecheza umeweka mabeki 7 au umekwenda na approach ya kwenda kujilinda tu au umepasuka? Hicho kitu ambacho Yanga ametudhihirishia kwenye Confederation na kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Fanya kitu kimoja kizuri sana. Yaani unaona Yanga inakwenda mpaka fainali, lakini mentality ya kwenda kwenye game, yani wakati uko Nasri Nabi uliona kabisa timu inafika fainali, lakini ilikuwa inaenda na approach si ya kujilinda, beki si 8 si ngapi, weka boli itembee. Maana yake nini? Una uhakika kuanzia golini Djigui Diarra mpaka nafasi ya mwisho wakati huko Fiston Kalala Mayele. Lakini halikadhalika kwa msimu huu, msimu ambao umemalizika, Yanga imecheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Yes, imeacha wachezaji wengine wazuri kabisa, lakini imecheza mpira bora ambao approach ya kwenye kila game huyo ni Yanga inakwenda kujilinda au kumvizia mtu. Weka boli, boli itembee. Ndicho ambacho kinaonekana katika mechi za Yanga Afrika ligi ya mabingwa. Sasa kwenye ligi hii ya mabingwa nayoiona ambayo Yanga inakwenda kuanza hatua ya awali, bado ninaipa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu najaribu kuangalia opponent ambao wanakwenda kukutana nao na userious ambao wako nao viongozi wa Yanga, awareness, class na quality ya wachezaji wa Yanga Afrika. Ninaona kuna vipigo vitakatifu vinakwenda kutembea kwa Yanga Afrika ligi ya mabingwa, na ndio maana nikatoa tahadhari. Ninaiona Yanga ikifika nusu finali aidha na kuendelea, lakini kama rais wa CAF Motsepe Patrice ataelewa uhuni ambao ulifanyika dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, Yanga robo finali ile Yanga ilifukuzwa, sio iliondolewa, yani Yanga ilifukuzwa, yani Yanga Afrika ilifukuzwa kwa sababu ilikuwa goli lile clear kabisa na VAR ipo, kwa nini kutumika pale?
Walifukuzwa Yanga Afrika.
Maana yake ilikuwa ni uhuni, na ndio maana rais alipokuja wa CAF akasema yani kiuhalisia lile lilikuwa ni goli, lakini kwa sababu alikuwa yuko kwenye high table kule, na alikuwa hana maamuzi ya kusema hivi na kufanya ama kulazimisha jambo. Umeelewa vizuri, kwa sababu kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya ile kazi. Kwa hiyo natamani karipio kali kwa rais wa CAF alitoe mapema, tusije tukaona timu zinafukuzwa kwenye mashindano, timu ziondolewe kimchezo, sio kama ule uhuni ambao ulifanyika Mamelodi Sundowns. Yanga ilifukuzwa na yule ni kitu kibaya sana, na mwisho wa siku tukaona Mamelodi hayo imeifukuza Yanga, uhuni ambao umefanyika, afu na yeye ikaishia pale pale, ilienda mbele ikatolewa. Maana yake nini? Ulimnyima mtu haki yake, uweze kutoboa. Kwa maana yake ninaiona hii Yanga ikifanya vizuri sana kimataifa, na huenda hii Yanga hii huenda ikawa ni timu ya kwanza kwenye mashindano haya ya CAF misimu hii, ukichukua misimu ambayo Simba imeshiriki na misimu ambayo Yanga imeshiriki, huenda akavunja rekodi, kwa maana ya kwamba either kwenda semi final, nusu finali, au kwenda mbali zaidi, kama vile ambavyo tumeshuhudia imevunja rekodi kwenye Confederation miaka hivi karibuni, wakati anaonekana ni mashindano mepesi, wanasema kombe la maruza, lakini Yanga Afrika akakwenda kwenye hatua finali. Wakati huo nakumbuka Simba ilisha robo finali kama sikosea, yes, dhidi ya Orlando Pirates, na unakuja kuitazama Orlando ambayo ilikuwa iko chaka lile, ishachoka Orlando. Orlando ilikuwa ishachoka. Yaani ile kama kweli ingekuwa ni Simba mama kuweka hela kweli kweli, wamesajili watu wa maana, shewe Orlando alikuwa anapasuka hapa anapasuka kule. Lakini kwa namna ambavyo hali ilivyo, wale kwa shachoka. Kwa hiyo naiona Yanga Afrika Huenda ikafanya kitu kikubwa sana kama magumashi za Afrika hazitokuwepo. Unajua Afrika tuna mpira wa ovyo sana. Na ndio maana kuna wakati yalijengewa mazingira kwamba kila mmoja ashinde kwake. Hii Yanga babu imeshinda maeneo mengi. Hii Yanga imepiga timu tena kwenye hatua za maana. Ya unaona Yanga group stage inakwenda kumpasua mtu narudi na soka safi. Sio nampiga mtu na mvizia afu na kaa nyuma. Inampasua mtu na inapiga boli safi kabisa. Kwa hiyo naona Yanga ikifanya vizuri.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.